Kuhusu usalama mdogo katika mashariki mwa DRC. Sumbuliwe na usalama mdogo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ya wengi kufariki dunia wasiokuwa na hatia, wengine kukimbilia katika nchi jirani huko Uganda, Tanzania, Burundi, Kenya, Malawi, Zimbabwe, Zambia na eneo zingine na kadhalika. Leo redio yako ya kijamii Umoja mjini Baraka imeona ni vema wakati huu wa vita vinavyoripotiwa mashariki mwa DRC na katika jimbo la Kivu Kusini, zungumuze na mbunge wa taifa Bwana Msenyibwa Apele Janvier akiwa huko Kinshasa. Huyo atakwenda kutoa namna gani anavyoshikilia swala hili la vita katika mashariki mwa DRC. Apele Janvier, jambo.
Jambo sana.
Sijui unapokelewa ukiwa Kinshasa, huku ni studioni katika mji wa Baraka, unaongea na redio Umoja kama tulivyokutaarifu. Tutakwenda kuzungumzia kuhusu usalama mdogo mashariki mwa DRC na jimboni Kivu Kaskazini, nchini humo DRC. Ni nini mazungumzo yako Apele Janvier, ukiwa wewe ni mbunge wa tarafa la Fizi?
Kwanza swala kwanza ni elimu wa ndugu zangu wa Kongo nzima na particulier mtu, kwa sababu wanasema nyumbata lokolo, c'est vrai nous sommes tous congolais, mais kitokea sisi Wakongomani kila mtu kwao. Ninawasalimu na pia nawaambia wote pole kwa maafa na mambo ambayo jeshi la Rwanda likishindikizwa na M23 fanyizia kwa watoto wa nchi ambao wanaendelea kutufanyia sisi Wakongomani. Najua ndugu journaliste, vitu viko wazi, mambo kama na haya ambayo sisi Wakongomani kwa leo naishi, mambo kama na haya ambayo sisi Wakongomani kwa leo tuko victime de la ya ilianza tangu zamani, ilianza tangu zamani. Ukumbuke wakati ambapo Rwanda na Uganda ilipotamani kurenverser pouvoir ya Joseph Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu, walitumikisha Mkongomani tena kama leo sisi walivyotumikisha, lakini Mkongomani huyo alikuwa na mawazo yao. Baada ya kufika, alipoona mawazo yao, basi alifanya aliyofanya, na hapo ndipo ilipoanza chanzo ya sisi, hapo ndipo ilipoanza chanzo ya sisi wana wa Kongo pia matatizo ma mouvement ikakuwa créé rebelle, mouvement de nature étrangère ma RCD ikakuya mpaka Kabila, le fils ex-président Joseph Kabila alibeba pouvoir, akaendelea kufanya mambo ambayo sisi sote Wakongomani tunaelewa mpaka kufika hapa tulipo. Neno la kwanza ni kwamba mambo yote ambayo inapitikana katika nchi, sisi kama vile wabunge wa tarafa la Fizi, kama vile wabunge wa nchi, tunasimama na tunapiganisha ili mambo ipate kurudia kabisa inapaswa kuwa, ili amani katika nchi ipate kurudia kama inavyokuwa. Unajua, si tunakanya sana ili action ye tuko victime na tuna regrete kwa kuona inapokuwa ni Rwanda, lakini ndani ya Rwanda pia kuna watoto wetu ambao wanawashindikiza kama vile Nangaa. Hicho ni chanzo ya kushangaza, ndugu journalist, kwa wale Wakongomani ambao wanawaza M23 au Rwanda inaweza kuja kulibere sisi. Hakuna mtu mwenye ataweza kutoka étranger, un rebelle étranger akulibere mwingine mtoto wa nchi mzima, nchi ingine, huyo mtu awe kuwa tunakondane hiyo yote yenye iko napika Kongo na kawaza Felix Antoine Tshisekedi anabakia derrière Na anatafuta mbinu yote ili wana wa Kongo wapate kuishi amani ndani ya nchi yao.
Apele Janvier, mbunge, na unasikika vizuri kabisa, raia wanakwenda kukupata katika tarafa la Fizi ambako umepata ubunge kupitia hao raia. Na wakati huu ambao jimbo la Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na eneo mojawapo la tarafa la Fizi na kwenda kuripotiwa vita na baadhi ya eneo zimekwisha kushikwa na hawa waasi wa M23. Sijui namna gani umejihisi na unajihisi namna gani kwa kuja kwa muda huu, ikiwa baadhi ya eneo tayari zimekwisha kushikwa kama huko Bukavu na eneo zingine.
Unajua kule ni nyumbani, na kama udongo wetu sisi unavamiwa na watu wa malugha ambayo hatujui, na watu wa niseme kweli Rwanda ambaye anaweza akajua basi kama kushinikiza watu wengine. Tunakwambia ni nanga, sisi ni masiko, ndio maana kila siku na kila saa tuko na kama declaration na tuko na jama office ili kuambia gouvernement ifanye yote ambayo inawezekana ani ipate kufanya nini kurudia. Na hata nikwambie gouvernement kwa leo iko na mambinu, parce que on peut pas tout étaler, hawezi sema yote, c'est une question ya sécurité, mtu hawezi sema yote, mais actuellement gouvernement congolais iko na mambinu pour ma milieu zote zenye ziko victime na zenye ziko sous occupation na Wanyarwanda zikuwe sauve de toute urgence. Na ndio maana uliona wakati kama huu rais pia anaigamia sana wazalendo, kwa sababu alijua kwamba nikaenda tu na hii arme ambao umoja wao wanatai na wengine wao pia wanabakia déterminé. Akasema pour que niganye na mastratégie zikuwe mûr, zilete mafruit, il faut pia nipate kuegemea kwa wazalendo. Na en passant na féliciter ma courage ya ndugu zetu wazalendo ambao wote ikataa kuwa séduit na ennemi. Je vais vous dire la vérité, l'ennemi n'était fort. Ennemi iko natumikisha ndonga, natumikisha watoto wa nchi, lakini wale ambao hawapendi franga na hawapendi kuwa instrumentalisé na Rwanda na AFDC na M23, M23 hana nguvu na uwezo ya kufika mahali pale.
Unasema kuhusu government kufikiria namna gani ya kuwaondosha lini, kwa sababu huenda raia wanachoka. Unasikia eneo ambazo huenda zinamilikiwa na waasi hao, kuna kwenda kuripotiwa hapa na pale mauaji, sijui mambo mengine ya ukatili, sijui kabisa ni lini government itakwenda kuwaokoa raia wake ikiwa kila mara government hiyo inasema kwamba nitapiga, nitawafurusha, na wanazidi kusogea kushika eneo zingine. Mbunge, swala hili utambui kwamba ni kicheko kikubwa kwa nyinyi wachaguliwa, raia wataendelea kuwacheka kweli?
Unajua ndugu journaliste, ng'ambo yetu sisi wa députés nationaux hatulali, endelea kufanya kazi kama jinsi nilivyokuambia. Neno kwanza pale kabisa ni kwa kuambia kazi yetu sisi wakati ya gouvernement iko tofauti. Nous nous sommes les influenceurs ya kupousser gouvernement ibebe certaines décisions, peuple yetu ikuwe déformé, ikuwe mise à l'écart ya toute yenye itaweza baumiza. Ce que nous sommes en train de faire, nilikuambia kunafanya makazi makomission récemment tulirevoir plus ya ministre commission défense sécurité ita waoji watuambie nini ambayo wanawaza kutenda ili ndugu zetu wanaopatikana katika maeneo ambayo adui ya Rwanda wapate amani. Kulikuwa ministre wa affaires étrangères Madame Therese Kulikuwa ministre défense, mnamjua, kulikuwa ministre wa intérieur, mnamjua, kulikuwa ministre wa budget. On a posé les différentes questions kwa wao na wakatujibu, wakatuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo government inawaza na inaendelea kutenda. Sio nikakuambia kila kitu. Je te dis que c'est une question ya sécurité. Hatuwezi à ciel ouvert, hapana, lakini kazi inaendelea kufanyika ili tuone namna gani fasi zote ambazo maadui wako wapate kufukuzwa. Kazi inaendelea kufanyika namna gani? Ndugu zetu wazalendo inaendelea kupigana, ndugu zetu wa FARDC wale ambao walikataa la nchi wanaendelea kupigana, na il y a aussi d'autres stratégies zenye ziko mpaka hivi kuétudier na zingine ziko kwa mise en marche pour que paix revienne maki zote ambazo adui. Je répète encore, hatuwezi étaler toutes ces stratégies là ciel ouvert parce que question ya sécurité.
Ndio, ni mambo ya usalama, lakini kwa japokuwa ni mambo ya usalama, mbunge, hutambui kwamba wazalendo huenda wana familia wanatosha mili yao kwa ajili ya kuiokoa Kongo, na wanasema kuna pia wale jeshi wa FARDC ambao wamesema kwamba sisi tumeingia katika kazi hii ili kutetea raia na mali yake, japokuwa kuna baadhi ya wenzetu kuna baadhi ya askari jeshi wa taifa ambao wanakimbia kabisa kabla mapambano na kuona kwamba huenda ni kifo tu au kuna mazingahombo fulani ambayo yamefanyika katika hali ya kimapambano. Sijui kabisa, je, government kwa sasa inawasapoti wazalendo ili kuwapa nguvu zaidi?
Ndugu journaliste, mimi naona kama una mtoto ambaye unapenda kusomesha au unamtuma kwa masomo, hawezi ukamwambia nenda kwa masomo ukose hata kumpatia kitu fulani ambacho kitamsaidia katika masomo ile apate kuuza. C'est inadmissible. Na wote mulisikia audio analyse ya ndugu yetu Amisi Simuke jinsi alivyoongea kuhusu mambo ambayo iliyopitikana huko Fizi yake fulani, na hii mambo inaonyesha kwamba government iko nyuma ya ndugu zetu. Tunajua ndugu zetu ni watu ambao depuis zamani wakiendelea kudéfendre nchi kwa watumika kazi zaidi kubwa sana na bila msaada wakati ya Kabila, l'ex-président Joseph Kabila, walikuwa wakifanya objet ya poursuite, maopérations mingi militaire zinakuya Bubembe tunaweza watu fulani wanawafuta wao na wanaexiste na wakuwa na msaada hata muda, lakini kwa sababu leo ya hii loi ya réserviste ambayo rade iko na gérer, acha nikwambie kwamba wandugu zetu wapo na kuwa gérés manière. Je sais que vous allez me parler que je finis wako napigana bila kitu. Je sais que vous avez question ya chakula nini, biko napigana. Ce sont des choses zenye kungambo yetu sie tuwezi sema à l'ouverture ya kila mtu. Il y a des choses qui se font. Hata kulifata vitu mwanamke mzuri ni kuonesha vizuri na kusema mambo ambayo iko natembea na sisi aussi, parce que le gouvernement fait sa part, na sisi nasi watoto wa Fizi on soutient nos frères wazalendo, tuwezi tukawaacha, parce que tukawaacha kesho kwetu kukanyanyiwa, parce que politique ya Rwanda ni hii. Beaucoup de gens pensent que le Rwanda avec personne wako na vita kwa sababu nchi yetu iko na mali nyingi. Sio hiyo tu, c'est des causes, c'est pas ça. C'est aussi iko na plan ya kubeba udongo wetu de longtemps vita kati ya watoto wetu na régime ambayo ilipita ilikuwa inacollaborer na Rwanda ili watoto wetu waishe nguvu.
Walikuwa wakipindua. Sasa tunawaza sisi tunaweza watoto wetu ambao wanasimama kidete, wanakubali kucheka juu udongo wa mababu zetu usibebewe. Unaweza tutaweza na sisi kuwaacha ndugu yetu? Hatuwezi. Unaona magumu ambayo wa honorable député wanaendelea kutenda, na sisi tuna na nayo ulisikia kuko franga yenye gouvernement ilitoka. Hiyo yote ni ya kukuya kuleta effort kwa ndugu zetu ambao wako déterminés kutetea udongo wa mababu zetu. Lakini acha kwanza ni féliciter le wazalendo kwa kazi ambayo wanajitolea kufanya na kuambia asante zaidi kwa kukubali wito wa vice gouverneur aliposhuka kule akitumiwa na gouverneur kuwamobiliser ili wasimame kidete na kutetelea tarafa letu na kutetelea nchi yetu, kwa sababu Rwanda inatamani sisi kwa nchi tuishi kwetu kama vile wa haiwezi wezekana. Asante kwao kwa kazi ambayo wanaendelea kutenda, na nawaambia kwamba tuko pamoja. Kama huu ndugu journaliste, parce que beaucoup de gens, pardon, beaucoup de gens oublient une chose.
Kwa leo
Kwamba hii agression ambayo sisi Wakongomani tuko victime ni régime ya Tshisekedi. Hapana, sio si agression contre régime ya Tshisekedi, ni agression contre tout Congolais mwenye ishi Mkongo na mwenye iko Mkongo lakini ni Mkongomani. Watu elewe mambo kama hayo. Oh, hapana, ni Felix, hapana, wanatupiganisha sisi Wakongomani. Tshisekedi ni mtu ambaye il incarne tout Congolais. Donc ukapiganisha Tshisekedi iko kama vile unapiganisha Wakongomani wote. Ndio ambayo tunashukuru ni kwamba japokuwa hawa waasi wa M23 wanaendelea kufanya mahali ambayo wanafanya, wanaendelea kufanya vitu ambavyo wanaendelea kufanya, taifa letu nasimama na alikubali mambo kama nayo, na hiyo ni ushindi yetu sisi Wakongomani, parce que celui qui gagne la guerre d'abord c'est la population. Kama population inakatala mambo fulani kutendeka katika nchi yao, hata kama nyinyi ni mapande kwamba wako déterminés, na leo Wakongomani sisi kwamba wako umoja na wanakataa matendo kama na ile.
Sijui kwa leo kuna onekana kweli kweli vijana wazalendo kujitokeza kwa ajili ya kupambana na rebellion hiyo ambayo wewe wasema kwamba inakuja kwa ajili ya kunyang'anya udongo wa Kongo, bali si kwa ajili ya kupindua uongozi wake Rais Felix.
Hapa mimi nasema ukapenda kunyang'anya udongo wa Kongo, maanisha wewe utaweza kunyang'anya udongo wa Kongo bila kupindua mtu.
Ndio,
Utaweza fika na ile nafasi ufanye mambo yote unayotamani bila kupindua mtu anayekuwa pale. Donc la terre signifie ce qui se pouvait là-bas.
ndio, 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 mbunge. Na kunaonekana kweli kwamba kunakuwa na baadhi ya jeshi la taifa ambalo linakuwa kama likiasi, linakuwa bado nazungumza mbunge na swali linakuwa likiasi, na hivyo kuonekana mtafaruko kati ya wazalendo na baadhi ya askari jeshi, huku wengine wakijiweka kabisa kubana kwa wazalendo kwamba watasaidiana ili wapate kumfurusha adui nje ya nchi.
Wanatrahir.
Na swala hilo linakwenda kupelekea audio nyingi au habari barua pepe nyingi zinazozagaa mitandaoni kwamba sijui kanali fulani, kiongozi fulani, nani mtu Fulani anakuwa upande wa wapambanaji ama wa uasi huo. Sijui hojo hizo namna gani munazichukulia au ujumbe wenu nyinyi, wewe kama
Ndugu mtangazaji, tuwe kwa sababu mambo yote yanatokana na raia. Sisi kama vile warepresentant wa raia tunajua mambo yote. Au sein de l'armée il y a eu des trahisons. Hadi kwa vile semaine d'avant passé yenye ilipitaka semaine dernière, sisi tulipata kuparticiper mkikao na rais, na rais mwenyewe alisha kwamba il y a des chefs militaires ambao walikuwa wakisemea uongo na wengine walikuwa wakisikia mambo kama yale ili kutrahir nchi yetu sisi Wakongomani. Na au sein de l'armée il y a eu beaucoup de trahisons. Est-ce que unajua wapi tu trahison zilitokea? Na ndio maana Tshisekedi kwa muda kama na huu anakatala kunégocier au kudialoguer na M23 au AFC, mais il reste d'accord kudialoguer na Rwanda. Pourquoi? Parce que le véritable ennemi de l'Est, ce n'est pas M23, ce n'est pas c'est Rwanda. Le Rwanda qui utilise tous ces groupes ili kuattaquer Congo. Alors lui, il est d'accord à dialoguer na Rwanda pour dialoguer na Rwanda. Unajua kwamba en 2012, kama sio 2012, itakuwa 2009, M23 ilikuwa créé en 2009. Fika 2012 tunajua mambo ambayo ilifanyika kuleta fujo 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 fujo, na tusahau M23 benye biko na benye biko militaire ba M23, ce sont la grande partie des militaires des Rwandais. Et en 2012, pour éviter les conflits, qu'est-ce qu'avait fait le gouvernement congolais à la tête l'ex-président?
Ungeongea Kiswahili kwa kiwango kikubwa, kwa sababu raia wasikilizaji wetu wapate kutusikia vizuri. Unajua Kifaransa.
Leo baba wa nyumba, kesho unaenda safari kurudia, una mais c'est ça, c'est bizarre. On a intégré les M23 en 2012. Mais pas généraux, mon M23 bakapi occupé ma poste mingi et beaucoup d'infiltrés ont parmi à cette époque. Parce que toutes les personnes qui sont entrées là-bas balikuwa Banyarwanda, sema kweli. Quelque chose de Rwanda, balikuwa Banyarwanda wakaingia. Mais aujourd'hui, unajua nini na iko? C'est parce que bale benye ilikuwa abakukuwa na vision ya Congo, biko na vision ya Rwanda. Donc ils sont au Congo, mais biko na tumikia na ukiangalia majorité na trahison zenye ziko na venye biko na zifanya. Mu armée yetu nationale, armée régulière kutoka mu M23 donc yenye biko na tire nchi zaidi sana. Sasa Tshisekedi akasema non, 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 si je reprends cette activité là, benye kuna zaidi ni watu benye à un moment donné nchi yetu ilidialogaka na M23 na ikaintégrer mu armée na penye biko na zaidi. Sasa ikafanya tena la même erreur. Non, kesho utatokea tena mwingine atakuwa pouvoir, lakini mwingine mwanza pouvoir bale tena batamfanyia vile vile.
Mtafaruku huu, mtafaruku huu, mtafaruku.
Comme Tshisekedi patriote hapendi mambo kama ile tena ikuwe répété. Ifo kupigana, ifo tupigane na mambo ishe. Voilà l'idée ya Tshisekedi, pendi kuacha Kongo munjia, anapenda kuacha Kongo mjia nzuri, ili ule atakayekuja akute Kongo iko fasi fulani na aendeleshe.
Mbunge, nimeuliza swali lingine kwamba mtafaruku huu kati ya jeshi la taifa na wazalendo, huku wazalendo wakiwashutumu baadhi ya askari jeshi kwamba wanakimbia.
Na kuna audio ambazo zinazagaa kwenye mitandao ikiwa baadhi ya audio huenda ni za uongo, huenda ni za uongo, na vile vile kunakuwa na audio ambazo zinasukumwa kwa baadhi ya wakaaji wa tarafa la Fizi, Uvira, kwamba nao wamejiunga na makundi ya na kundi hilo la M23. Sijui namna gani waweza kuzungumzia kuhusu usalama na uhusiano bora ambao waweza patikana kati ya pande hizo ambazo zinakuwa zikishutumiana. Je, ikiwa hali hiyo yaweza kuendelea, mauaji hayatakuwa mengi kabisa na kuwaua hata wasiokuwa na hatia? Mbunge?
Katika pour cette question, cher journaliste, je crois à un moment donné na vilionekana jeshi lililotoka Bukavu kushuka, tulipoongea na wamojawapo wakatuonyesha kwamba wakubwa katika nchi hii wakatuonyesha kwamba jeshi lilitoka Bukavu linaenda, ndio walikuwa désarmés, lakini wanaenda Kalemie. Kule Kalemie ambapo wanaenda constituer contre ennemi. Tusisahau kama ngambo kule le Kabila, le président, il avait beaucoup investi, sababu mambo kama yale, na watu wanawaza kwamba kama kutaweza kuwa maafa na kama kutaweza kuwa vita ambavyo vitabeba ampleur zaidi sana, vita vinaweza kutoka nguvu sana ngambo ya kule Kabila aliinvestir, alifanya mambo makubwa. Alors ça, c'est ce qui nous a été dit par watu ambao wanastahili kukuambia. Mimi nakwambia tuwezi sema vitu vyote hapa, lakini kwa wale ambao walitrahir, parce qu'il y a des trahisons, kutrahir, unatrahir na unatoka unaenda. Wewe il y a des procès déjà qui sont organisés na wako kuwa condamnés selon kitu sheria inasema. Chenye mie naweza pia ndugu zetu wa mali zaidi FARDC letu, wale ambao walikataa basi parce wanajeshi wetu huko walikataa M23 Rwanda ilikuya ikawambia tufanye hivi na hivi, kataa wako sasa wako na ukawaangalia ni Wakongomani kabisa kabisa, na ukaangalia ni watu ambao katika ugamano wa integration 2012 M23 pia basi mwambie wale tunawaencourager na tunawapigia makofi na tunawahuru na tunaambia ndugu zetu wazalendo watumike nao kuja kama tajiri wao kwa wao wanavyotumika. Kweli iko inaonekana wazalendo d'abord avec les FARDC, wale ambao hawakuzidi na wakubali kuitika adui aingie katika nchi yetu.
Sawa, muda unaendelea kutukokota kwenye mashati. Sijui kuna habari pia za uzushi mitandaoni, zikichunguzwa unakuta ni habari zisizokuwa sahihi na zinakwenda pia kuleta uoga, ikiwa baadhi zinaandikwa na watu wenye kuwa upande wa wazalendo, zingine zinaandikwa na watu wenye kuwa upande wa waasi hao wa M23 kwamba mji fulani tumeuteka, na unapochunguza habari hizo zinakuwa si sahihi, zinaomba uchunguzi mzuri. Ni habari baadhi za uzushi. Sijui ni swala hili pia waweza kulichukuliaje ili kuambia raia kuhusu namna gani wanaweza jishika na habari hizo za mitandaoni ambazo.